Kuna watu leo hawataki kufanya kazi, na pindi unapowauliza mbona hutaki kufanya kazi wewe, anakwambia tawakkaltu ala Allah, bwana mimi nimemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wamtegemea Allah bila ya kuchukua sababu ya kumtegemea Allah jalla fi ula. Wakati mmoja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anaingia ndani ya msikiti, anawakuta jamaa ambao kazi yao wao ni ndani ya msikiti, hawatoki shekh. Kazi yao wao ni adhkar, kazi yao wao ni sunna mbalimbali, ni kusoma Qur'an. Anawauliza Umar, mbona nyinyi hamtoki kwenda kutafuta riziki? Kazi yenu ni kukaa tu humu ndani na kumuomba Allah jalla fi'ula. Wakasema bal tawakkalna ala Allah, bali tumemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Umar aliwaacha, aliwatia fimbo, na ni masahaba, akawaambia mbingu hainyeshi dhahabu wala fedha, tokeni mkatafute riziki. Sasa leo kuna baadhi ya watu hawataki kufanya kazi, wao ni kukaa. Ukiwauliza anakwambia tawakkaltu ala Allah. Kwani sili bwana? Kwani sinywi shekh? Navaa shekh, nitakacho napata shekh. Wallahi hujajua maana ya kumtegemea Allah. An Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, kutoka kwa Umar mtoto wa Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qala, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye akisema, lau annakum, lau nyinyi Waislamu, lau nyinyi waumini, lau nyinyi wanadamu, tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, munamtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea, sio kubweteka. Shekh, umekaa huna kazi ya kufanya, wasema umemtegemea Allah. Wamtegemea Allah pamoja na kuchukua sababu ya kumtegemea Allah. Umar anasema katika hadithi aliyoipokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, la razakakum kama yarzuqu tayra, hakika Mwenyezi Mungu engewapa riziki kama mfano vile ndege anavyopewa riziki na Allah. Taghdu khimasa wa taruhu bitana, akitoka asubuhi ana njaa, akirudi jioni ameshiba na amebeba chakula cha wanawe. Angalia ndege leo anatufundisha atawakulu ala Allahi alhaqiqi, kumtegemea Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumtegemea. Yule ndege ana makosa gani ya jamaa? Kwa nini asingekaa kwenye kile kiota chake, asingekaa kwenye ile nyumba yake akasema mimi sina makosa, mimi simkosei Allah jalla fi ula, bila shaka riziki yangu itanikujia hapa hapa, kwa lugha ya Kinairobi, wala sina haja ya kwenda kuhangaika na kuzunguka. Mbona asingesema hivyo? Lakini anajua kuna sababu. Ili mimi nipate riziki sitakiwi kukaa hapa kwenye kiota changu, lazima nitoke nikatafute. Ndege yule kule kutoka kwake ndiyo sababu ya kupewa riziki na Allah. Sasa leo wewe unakaa nyumbani shekh, kazi huna, wasema tawakkaltu ala Allah, Mwenyezi Mungu ataleta riziki bwana, tayari riziki yangu imeandikwa tangu hapo bwana. Kama utafuti sababu ya kuipata riziki utaipata wapi shekh? Rawahu Ibn Maja, hadithi imepokewa na Ibn Maja kwa nambari 3377. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5254.